Mpenzi mtazamaji wa Vipaji Online TV na Tumaini TV, karibu katika kipindi chetu pendwa kabisa cha chakula cha mchana. Habari za leo mpenzi mtazamaji, na leo hii tunaenda kuangazia familia moja. Wataweza kujitambulisha kwenu, wao ni kabila gani, wanatokea wapi na vyakula vyao vya asili ni vyakula gani, ili tuweze kufahamu kabila hilo. Karibu mtazamaji. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibuni wageni.
Asante. Mpenzi mtazamaji, na sasa mama atajitambulisha kwenu majina yake. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Edith Jonathan Mlangi, kabila yangu ni Mnyiramba. Natoka mkoani Singida.
Kijiji gani?
Kinampanda.
Kinampanda. Watazamaji wanapenda kufahamu leo umetuandalia vitu gani asili kutoka mkoani Singida huko. Hebu tuambie mama.
Hapa nimeandalia kuna mboga inaitwa ndalu ambayo imesagwa. Huwa tunasaga kwenye jiwe. Na kuna mboga ingine ni mlenda tu na ukatakata kama kawaida unapika. Pia sisi watumiaji wa maziwa na maboga tunatumia, na ugali wetu ni ugali ambao usiokobolewa wa mahindi.
Kwa hiyo huo ugali ambao unga ambao haujakobolewa tu, mimi naufahamu unaitwa dona, na nyinyi ndio mnatumia hilo jina au mna jina lenu asili?
Hapana, tunatumia vile vile unga wa dona.
Sawa kabisa. Lakini hapa mtazamaji, hebu tumuombe mama tuimbie kidogo Kinyiramba basi, ili hata Wanyiramba wengine nao wakisikia kwamba Mnyiramba mwenzao anaimba na wenyewe waamke pale walipokaa. Ikiwezekana wewe Mnyiramba cheza, ikiwezekana nawe imba, japo haupo hapa na sisi, lakini kwa kupitia vipaji, kwa kupitia Tumaini TV unaweza kuungana na sisi. Mama, unajua kuimba?
Najua kuimba.
Mama, vizuri sana. Hebu waimbie watazamaji waweze kusikia hiyo burudani yako. Karibu mama.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwana wane, mwana wane, mwana wane munino wanikunangilia. Mwana wane, mwana wane, mwana wane munino wanikunangilia, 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 wanikunangilia.
Asante mama. Lakini kwa mimi ambaye sio wa kabila lako siwezi kujua maana ya wimbo huo. Mama, hebu tufafanulie, umetuimbia vizuri sana, lakini tufafanulie na sisi tusio wa kabila lako tuweze kujua umeimba nini.
Yaani hapa inamaanisha mtoto wangu mdogo anatembea, nimefurahia.
Sawa. Sawa mama, asante kwa kipindi hicho cha wimbo, lakini pia tunaomba sasa uweze kutuangazia kile chakula chetu ambacho tayari umeweza kutuandalia. Karibu. Mama, naona hapa sasa umeshika hizi mboga. Mama, hizi mboga unaandaa kwa ajili ya kufanyia nini?
Yaani hizi mboga ninazoandaa kwa ajili ya mlenda.
Kwani huwezi kupika mlenda bila kukatakata hayo majani?
Haiwezekani, yaani lazima ukatekate mwanangu.
Huo mlenda wako unaweka nini na nini?
Yaani huu mlenda naweka tu bamia na majani ya maboga basi.
Kwa hiyo hapo ukiweka bamia na majani ya maboga hivyo unaenda alafu ndo hamna kitu kingine tena unaweka huko.
Yaani ukisha kumaliza pale kuna magadi. Kuna magadi unaweka.
Kwa nini unaweka magadi kwenye huu mlenda?
Unaweka ili kubadilisha rangi.
Kwa hiyo mama, kumbe wewe mpaka sasa hivi hujaacha asili yako, unapikia viungo.
Mimi mwanangu siwezi nikaacha asili. Asili ndio nilivyofundishwa natoka kwa bibi yangu. Kwa hiyo tunapikia tu viungo.
Kwa hiyo hivi viungo mimi na wasiwasi umepewa na bibi hivi. Maana yeye ndo aliyokufundisha.
Yaani hivi viungo vimepewa na bibi yangu, sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo ndio alivyonipa viungo hivi.
Anaitwa nani bibi?
Bibi anaitwa Wingwi la Mlangi.
Wingwila?
Wingwi la Mlangi.
Wingwila Mlangi.
Ndio.
Jamani, kweli majina hayo sio mchezo.
Kwa hiyo sasa
Ndio?
hapa tunaandaa mlenda mwingine.
Aha. Mimi nilikuwa nimeona hapo hivyo vitu lakini sikuelewa ni vya nini. Kumbe pia ni maandalizi. Haya, tuendelee mama.
Pia haya ni maandalizi.
Mtazamaji, hebu mama muangalie mlenda mwingine huo sasa. Huu mlenda unaitwaje?
Huu mlenda kwa kikwetu unaitwa ndalu.
Aha.
Kwa hiyo huu mlenda unachanganya na mlenda.
Moja ndio unapika, unaweka chumvi tu basi.
Sawa. Mtazamaji, kuwa makini. Siku nyingine unaweza ukatamani ule mlenda ulioona kwa watu kutoka Singida na wewe ukafanya mambo yako yakawa mazuri kabisa. So mtafute mama wa Kisingida, wakati tayari tumeshafika kwa mama wa Kisingida hapa na ameshatuonyesha kila kitu. Kwa hiyo huu mlenda unakorogea hapa na maji, kwa hiyo ndio tayari unakuwa umeiva, umekuwa tayari kuliwa, au inakuwaje huu mlenda? Mimi sielewi hapa.
Hapana ndugu mtangazaji, na maana natakiwa unakoroga hivi na maji tayari unachanganya, ndio unaweka jikoni, unachemka. Unachemka kidogo tu ndio unautoa tayari kwa kuliwa.
Mtazamaji, kuwa makini kwa vitu vya asili vinavyotengenezwa. Siku moja usije ukalisha watu vitu vibichi kwa sababu wewe uliona kwa juu juu, lakini kuwa makini jinsi kuanzia mtu anaandaa mwanzo hadi mwisho ili kuweza kunufaika wewe, kujifanyia mapishi yaliyo mazuri kabisa. Kwa sababu hapa hatuonyeshi kwa faida tu ya kutazama, bali ni kufundisha wale wote waweze kujua kwamba vitu asili vinapikwaje, na ni ukitamani kwamba niliona kabila fulani linafanya vitu vyake vya asili, basi na wewe unaamua siku hiyo unakumbuka kwamba tulionyesha nini, unafanya mapishi yako, unafurahisha familia yako. Na hiyo ni nini?
Hii hapa una karanga ndio ya kuchanganyia ili kupata ladha.
Lakini mama, hizi karanga kama ni za dukani hivi, nyewe mnatumia hizi za dukani?
Hapana, sisi zamani tulikuwa tunasaga kwenye jiwe. Kwa hiyo sasa hapa kwa sababu hamna jiwe, inabidi tu tutumie kwa blender.
Aha. Mama, vipi kuhusu familia yako? Na wewe umewafundisha mapishi ya asili kama hivi? Wanajua kama wewe kweli?
Yaani mimi familia yangu hawana tatizo kabisa. Yaani wanapenda kweli kula hizi mboga.
Wewe una watoto wangapi?
Mimi hapa nina watoto wawili.
Sawa, wote
Kuna wa kike na kuna wa kiume.
na wote wanajua kupika hivi?
Na wote wanajua kupika.
Jamani, mama mwenzetu yupo vizuri sana. Mama habagui huyu ni mtoto wa kiume, habagui huyu ni mtoto wa kike, wote ni ndani ya mapishi. Kwa hiyo mama hata siku akiamua kupumzika, mtoto anaingia jikoni, hata akiwa wa kiume anapika safi na anaweza kuandaa chakula kizuri kabisa cha asili. Tufundishe watoto wetu kuwa na ujuzi wa vitu vya asili. Ehe mama, tuambie hapa, vipi huu mlenda?
Hapa ni tayari sasa kwa kuinjika jikoni.
Mtazamaji, sasa tunamuona mama ameshamaliza kutengeneza mlenda wake vizuri kabisa, anaenda kuinjika jikoni. Mpenzi mtazamaji, kuna kitu nakiona kinaandaliwa hapa. Kwa mimi naweza nikasema kama tunda hivi naona, lakini jamani mama mwenyewe anajua na atawaelezea. Mama, hii ni nini?
Ili hapa ni boga.
Sisi Wanyiramba tunapenda sana kula maboga.
Haya maboga unafanyaje?
Haya maboga unakatakata na unapika. Unaweka chumvi kidogo tu, ndio unafunika na mfuniko wako, yakiiva tayari kwa kuliwa.
Aha, mnatumia kama chakula, kitafuno au mnatumia kama namna gani yani haya maboga?
Yaani tunatumia kama chakula.
Sawa.
Hapa tayari nimeosha, naweka chumvi kidogo.
Mpenzi mtazamaji, kama huyajui maboga ndo haya leo sasa. Mama anatutengenezea maboga hapa. Tutakula tu. Mpenzi mtazamaji, hapa mama anatueleza kwamba mboga yake tayari. Iangalie jinsi imependeza kabisa kwenye chombo alichopikia. Tunafahamu kuna aina nyingi ya mapishi ya ugali. Mama, unafahamu aina ngapi ya mapishi ya ugali?
Mimi hapa ninaofahamu ni aina mbili, lakini aina ambayo nataka kuitumia hapa ambayo ni rahisi, na koroga unga wa ugali. Kisha kukoroga, nasubiri kwanza unachemka, naanza kupika.
Aha, na hiyo aina nyingine labda ambayo unaifahamu, unaweza ukawaelekeza watazamaji?
Kuna aina nyingine unasubiria kwanza maji yachemke, unaanza kupika.
Sawa kabisa. Mpenzi mtazamaji, mama ataendelea kutuambia. Mama, unaendelea na nini sasa?
Hapa naendelea na kutengeneza nyama. Yaani sisi asili yetu pia kuna nyama, utengenezaji wake yani unaweka kama kamba hivi. Kisha kutengeneza hapa unaweka chumvi kidogo, unaweka ndimu kidogo, tayari kwa kubanika.
Hebu mama waelezee huu utengenezaji wa nyama kwa kule asili kabisa, wanazitengenezaje?
Asili hapo zamani walikuwa yani wanazibanika, wanakata kama kamba hivi. Kwa hiyo wanakuwa wanazibanika, wanaweka kwenye chungu. Halafu anakuwa anakata kidogo kidogo tayari kwa kupika, au mwingine anarudia kuchoma tena anaendelea kula.
Yaani unakata nyama unaweka kwenye moto moja kwa moja au zinatengenezwa kwa namna gani?
Yaani ina maana kulikuwa na vijiti. Kwa hiyo unapanga hivi vijiti ndio unachoma, unachoma alafu ndo unaendelea sasa.
Unapanga vijiti. Mpenzi mtazamaji, baada ya mapishi ya maboga, mama anaonja maboga, anaanza kutuambia sasa. Hebu tuambie mama, waambie watazamaji wanataka kufahamu kuhusu maboga ambayo tayari ulikuwa umeyaweka jikoni.
Hapa yani maboga yetu ni tayari, ndio naonja naangalia kama Mboga yetu ni tayari.
Lakini mpenzi mtazamaji, mama bado anaendelea na maandalizi kama ifuatavyo. Mama, naona umeshika kitu hapa. Hii ni nini?
Hii hapa niliyoshika ni waya wa kukaushia nyama.
Hivi. Mpenzi mtazamaji, kama umeguswa na kipindi hiki cha chakula cha mchana, tuandikie hapo chini nasi tutakuja kuangazia chakula cha kabila lako. Pengine picha. Ndugu mtazamaji, huu ndio ule muda ambao sasa tulikuwa tunaungojea sana. Hakika mambo ni mazuri kama unavyoona. Mambo yote yamependeza hapa. Leo ni leo. Kwa niaba yenu nitakula chakula hiki na nitawaambia kila kitu. Mama, hichi chakula ni kitamu.
Ndio chakula cha asili mwanangu.
Hongera mama, unajua kupika vizuri. Yaani ugali ni mzuri.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Yaani huu mlenda ndio ule ambao niliona yaani unakoroga koroga tu hivi.
Ndio huu unaitwa ndalu.
Yaani ni mtamu. Unajua sikujua kama utakuwa mtamu hivi. Asante ndugu mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi sasa mwisho. Ulikuwa na mimi mama mjasiriamali Lydia Filipo. Endelea kututazama Vipaji Online TV. Asante mama kwa chakula kitamu sana.
Karibu tena ndugu mtangazaji.
Asante, uwe na siku njema. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kututazama.